Paradise Mission ni shule ambayo wengi wameiona kwenye mitandao, lakini nawakaribisha kwa sababu ni shule ya kisasa. Niliamua kuwekeza kwenye shule ya kisasa ambayo huko nje wengi walikuwa na zamani walikuwa wanawekeza watu wa nje, tunasema mashirika, lakini mimi nikafikiria nikaona ni bora niwekeze mimi ambaye ni mzawa wa mkoa wa Mbeya, niwaletee shule ambayo ni ya vipaji ya kisasa kwa bei rahisi. Hapa tuna karo, labda nitaje kwa sababu sio vizuri, lakini nitaje kwa sababu wengine wanaiogopa shule. Karo yetu kwa mfano kwa kutwa kwa temu ni 250,000 ya kutwa kwa temu, miezi mitatu ile. Sasa ukijumlisha na chakula 300,000, yani 300,000, na chakula chenyewe tumeweka chakula cha kisasa kabisa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba watu wa Mbeya na wenyewe wapate shule nzuri. Anayetaka kupata usafiri, magari ni mapya tumeyaweka, anakuja anachukua fomu anapata huo usafiri vizuri. Lakini mabweni tuliyojenga ni ya kisasa zaidi. Ukiingia hapa kuanzia getini mpaka unaenda bwenini huoni hata alama ya vumbi wala tope. Hii ni sehemu pekee kwa mkoa wa Mbeya ambayo shule imejengwa kwa mfumo huu. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi. Kwanza msiogope ada kwa sababu ya shule imejengwa vizuri. Ni ada ya kawaida kwa temu ni 250,000, labda niseme kwa temu ni 250,000 kwa karo yangu mimi, karo yetu ya Paradise Mission. Karo yetu ni 250,000 kwa temu. Ukijumlisha na chakula inaenda mpaka 300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ya kawaida. Ukijumlisha pamoja na usafiri anaomba kulingana na uwezo na umbali, lakini hii karo hii tuliyoiweka mtu anaweza kalipa hata kila mwezi, tunamruhusu kulipa. Sasa unaweza kuona tumeleta shule ambayo hata maana mimi nimesoma wakati wa unalipa ada kila mwezi. Sasa na nikaona nisiwazuie hao wanaolipa ada kwa kila mwezi, kwa sababu hata mimi maisha namna hiyo nimeyapitia. Mama yangu na baba yangu walikuwa wanatoa kila mwezi, baba yangu akilinda huko, mama yangu akiuza supu ndio na kwa hiyo siwezi kusaliti maisha yangu. Kwa wapo wanaolipa kila mwezi tumewaruhusu. Mwingine anapata mshahara tu kila mwezi kidogo, au mwingine anadunduliza anapata kidogo kidogo analipa. Nimewaruhusu imradi tu ndani ya miezi mitatu isipungue 250,000. Hiyo ni ada peke yake. Ukijumlisha na chakula inafika kama 300,000, na usafiri na wenyewe huko kule kulingana na umbali utakavyopewa. Kwa hiyo niwakaribishe, na tutakuwa na uzinduzi mwezi wa 7. Maelezo mengi tutayatoa. Tuna fursa nyingi sana hapa shuleni.